Ni washukuru, nadhani zoezi letu limeanza vizuri sana toka asubuhi, tulikuwa pale Singida Manispaa tumepanda miti, baadaye tukaenda Mwankoko kwenye chanzo cha maji. Na nyie wote mnajua Mwankoko ndio chanzo cha maji yote kwa ajili ya mji wa Singida. Tumepanda miti pale 200 leo, lakini mpango ni kupanda miti 1000 pale kwenye chanzo kile. Tumekuja hapa Ilongero, hiki ni chanzo cha maji. Kuna visima vikubwa viwili ambavyo vinatoa maji kwa mji huu wa Ilongero. Tunaendelea kupanda miti hapa na zoezi tunaenda vizuri, na kweli nia yetu tunataka mpaka tunapomaliza zoezi hili tuwe tumepanda miti angalau milioni 3 kwa mkoa mzima. Zoezi limeanza leo, ni endelevu. Hapa tulikuwa tunaanzisha tu sasa, na kila wilaya kazi hiyo inaanza, na sisi kila Jumamosi tutakuwa tunakwenda kushiriki kila wilaya ili tuweze kufikia lengo letu la kupanda miti milioni 3. Lakini pia tunaanza kugawa miti kwenye kila nyumba, angalau kila ambaye hana miti tutampa miti 4. Wale ambao wana miti tayari hatuna shida nao, ili kila mtu apande miti 4. Bado nia yetu ni ile ile, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lazima tulinde vyanzo vya maji, lakini tulinde mazingira yetu, tupambane na tabia nchi, lakini pia ni muhimu sana tupande miti kwa ajili ya kizazi kijacho. Na nyinyi wenyewe ni mashahidi, hii hali ya mvua sio nzuri sana, ni kwa sababu ya uharibifu wa mazingira. Kwa lazima tushiriki sisi kama binadamu kuhakikisha tunalinda Singida yetu, tunalinda nchi yetu. Baada ya kusema hayo, ndugu waandishi, niwashukuru sana. Nimeona na nyie mmekuwa mkipanda, kwa na nyie mnashiriki jambo hili. Nimesema tumeshakaa na viongozi wa halmashauri na wakurugenzi wanaenda kutengeneza sheria ndogo ili kuweza kulinda miti hii. Jambo hili ni la kufa na kupona, hatuwezi kuishia kupanda tu. Lazima miti hii tuilinde, na ni kwa sababu ya mafanikio yetu sisi. Wito wangu wananchi wote ambao watapewa miti hii wailinde ili ikue. Kwanza miti mingine itakuwa ni ya matunda, wakipata matunda watakaofaidi ni wao. Miti mingine itakuwa ni ya mbao, ikikua maana yake watakaofaidi hizo mbao ni wao. Muhimu wakati wanavuna waweze kurudishia mti. Lakini pia kama maji yanapatikana, watakaofaidi ni sisi, kwa sababu hatupata shida ya maji. Leo hii mvua zinavyokatika tunapata shida sisi wananchi, kilimo kinakuwa shida. Kwa hiyo jambo hili tunalolifanya ni kuokoa kizazi hiki na kizazi kijacho.